Kusini mashariki mwa uwanja upande wa Singida. Haya, Zalfan wakipasori Atanas wanaondosha mpira ule za Njombe Mji, na mchezo umemalizika 0-0.
Chance away, two chances, and that is all. Eh? No, listen, you have to score 3, 4 times in the first half.
Asante sana Njombe Mji.
Then you have it easy in the second half too.
Yeah, baba Amina, nilikuwa nimekumisi mzee, nilikuwa nimekumisi sana.
But we didn't take our chances. And if you don't take chances, you don't win.
Asante sana Njombe Mji kwa kutufanya tumekuwa na furaha kinoma noma.
Next, yeah, we have to score goals. That is next.
Na mtanange ule unasema twende.
Kwanza nimefurahi vijana wameweza kufanya kazi nzuri. Unajua tumecheza na wenzetu Singida, Singida timu yao iko nzuri. Sasa wana wachezaji karibu wakubwa wengi. Lakini unakuta sisi vijana wengi tumewatumia ni hapa hapa. Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri.
Lakini viroza pia zitakuwa zinaendelea baadaye sana pale kipande cha Club Vegas kiukweli.
Kubwa ni sisi vijana wameweza kupokea vizuri mafunzo, na nafikiri kama wataendelea kufanya hivyo walivyofanya leo, nafikiri tutaweza kufanya vizuri zaidi kwenye ligi.
Baada ya kutoka sare na tunafuraha kinoma hivi au bwana. Tunaelekea pale pale wanapata Club Vegas, club ya nyumbani kabisa.
Uwanja ni mzuri, mimi nafikiri katika viwanja vizuri Tanzania, nafikiri uwanja wetu wa Njombe ni mojawapo kati ya viwanja vizuri.
Pale pia jezi za Njombe tutakuwa tunaziuza pale pale kwa gharama nafuu kabisa.
Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba niwashukuru viongozi wa mkoa, viongozi wa kamati ambao wamewekwa kusimamia uwanja. Uwanja upo kwenye hali nzuri na sisi tumefurahi kuona uwanja uko hivi, lakini nafikiri waongeze jitihada kule sehemu ambako inaonekana bado hakujamalizika, basi wamalize baada ya hizi wiki mbili zilizobakia, tuhakikishe kwamba tunaweza kuchezea kwenye uwanja huu bila kuwa na matatizo.
Kwa mbali namuona Bonke aka Big Mtasio XXL.
Ticha, katika safu ya ushambuliaji naona muda mwingi kiungo kilikuwa kimekufa. Nini maoni yako?
Mimi nafikiri kama kiungo kimekufa tungefungwa hata goli 4 au goli 5. Sasa kama kiungo kimekufa, tumetoka sare bila bila. Sidhani kama kiungo kimekufa. Lakini nimepokea kama wazo lako, nitalifanyia kazi tuhakikishe kwamba timu inacheza vizuri kwenye idara zote. Kwa idara ya
Kutokana na Tanzania viwanja vingi vibovu. Kwa hiyo ukiangalia yani kiwanja ni kizuri kwa sababu ukiangalia viwanja vingi, ukiangalia Songea, si kuna viwanja vingi sana vibovu, lakini hicho wamejitahidi kidogo angalau. Kiko fresh. Asanteni. Captain wa Singida. Mchezo ulikuwa mbaya, mchezo ulikuwa mzuri na ukiangalia hali ya hewa nayo kidogo imekuwa nani tight sana kwa sababu ni baridi kali sana, umeona. Na ukilinganisha tumetoka kwenye joto, lakini mchezo ulikuwa mbaya, mchezo ulikuwa mzuri.
Unaizungumziaje Singida? Unaizungumziaje?
Kosa ambao nafikiri mechi inayofuata tunaweza tukarekebisha na tunaweza tusipoteze nafasi hata moja.
Tuambie, ni kipimo sahihi kwenu Singida United au vipi?
Ni kipimo sahihi sana kwa sababu wote tumo ndani ya ligi na tunacheza ligi moja.
Poa.
Jina, tuambie jina.
Laban Kapole.
Laban.
Niambie kitu kimoja, uwanja
Na uwanja unavutia sana kwa sababu yani ni uwanja ambao hutaki uongo uongo. Uwanja ni mzuri. Yani mzuri kabisa na unafaa.
Tulishuhudia mara